Warithi wanaomrithi mtu Muislamu ni watu 25 kwa kuwataja mmoja mmoja kwa tafsili. Kwa ujumla, yani ijmala, ni watu 17. Ukichukua tafsilan, warithi wa mtu wanaitwa waratha ni 10, 25, 15 ni wanamume na 10 ni wanawake. Na kwa kufahamu hili jambo la faraidh, tunajua haiwezekani wakakutana wote, haiwezekani warithi wote 25 wakawepo, kwa sababu mmoja wao ndio huyo alokufa. Huyo alokufa si anarithiwa? Yeye pia ni mrithi wa hawa waliokuja. Kwa hivyo yeye ndio wa 25 na ndio kafa. Haiwezekani kukutana warithi wote 25, na nielewa hivyo. Sasa kuna jambo kwenye mirathi linaitwa hujbu. Linaitwaje? Alhujbu, yani kuzuia. Kuna watu kati ya hawa 25 hawatorithi na kuna wengine watapunguziwa mirathi yao. Hujbu ni aina mbili, alhujbu hujubani, kuna hujbu hirmani wa hujbu nuksani. Kuna kuzuia mtu asirithi kwamba hapewi kabisa, na kuna kumzuia mtu asirithi kwa kupunguza kile kiwango cha haki yake kwenye mirathi. Yaani kwa namna masala yalivyokaa, hatopewa kile kiwango chake anachostahili, itabidi kipunguzwe. Na nielewa hivyo? Sasa kwa kuwa tunasoma Qur'ani, sitaki kuingia huko ndani sana, lakini nikusaidieni. Baba mzazi wa marehemu anarithi, lakini anarithi baba kumrithi mwanawe, atapata sudusu au thuluthu. Sudusu ni 1 over 6 ya mali yote, moja ya sita ndiyo inaitwa sudusu. Uigawe mali yote mafungu sita, kila fungu hapo linaitwa sudus, sio? Lakini kuna wakati haiwezekani apewe hiyo sudus na mama wa marehemu, itabidi kupewa thuluthu, moja ya tatu ya mali ya marehemu. Sijui unanielewa hivyo? Yakitokea mazingira kwamba sasa baba hawezi, na nitayataja, baba hawezi kupewa moja ya sita ya mali, badala yake anapewa moja ya tatu ya mali, ina maana imefanywa hujbu nukswani, amepunguziwa ile haki yake. Tunaelewana hivyo?